E bana, unaweza ukasema engineer soma hiyo. Sometimes unaweza ukasema mapenzi bana yanaweza kukufanya uwe chizi. Mapenzi bana ni yani mapenzi ise mapenzi yanachukua sura tofauti tofauti, yani mtu ukikaa unawaza kweli kweli. Bana, kuna taarifa ambayo inamhusu Diamond Platnumz na mpenzi wake wa zamani Lynn. Wametukanana sana mitandaoni, na ukome kunitumia vipicha vyako, mimi sina shida ya vipicha vyako. Mimi, kwani wewe inanihusu nini mimi kuwa natumia vipicha vyako natumia tumia ili iweje? Nanichafulia bwana mtandao wangu na vitu kama hivyo. Msanii wa muziki nchini Tanzania Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, yeye amejikuta akitukanana na mpenzi wake wa zamani Lynn mtandaoni. Unajua eh? Diamond anamtuhumu sana mrembo huyo kutaka kuwatenganisha na mpenzi wake wa sasa Tanasha. Bana, kuna taarifa ya kuhusiana na mwanamuziki nchini Tanzania anaitwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz maarufu huyu, yeye amefanya kuendelea kuchafuana katika mitandao ya kijamii juu ya mpenzi wake wa zamani Lynn. Unajua kwa sasa Diamond Platnumz yuko na mrembo kutoka nchini Kenya eh? Kwamba Tanasha ni moja kati ya watu kwa sasa ndo ambaye anashikilia mahusiano ama mapenzi kwa Diamond Platnumz, huyu Nasibu Abdul. Sasa katika hilo kuna taarifa ambazo zimezagaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Instagram huko pamechafuka, huko Twitter ndo kabisa kuhusiana na Diamond na mpenzi wake wa zamani Lynn wametukanana sana mtandaoni, na ikafikia wakati anasema unikome kunitumia vipicha vyako, vipicha mimi sitaki. Diamond Platnumz amemtuhumu mrembo huyo kutaka kuwatenganisha na mpenzi wake Tanasha. Diamond ameposti akimtuhumu mrembo huyo kwa kumchafua kuwa amerudiana naye wakati sio kweli. Lakini sakata hili limetokea baada ya kuvuja picha ikionyesha mrembo huyo akiwa kwenye kitanda ambacho pia amekuwa akilala mrembo Tanasha kutoka nchini Kenya. Mrembo huyo naye amemjibu Diamond Platnumz kwa kusema ataachia video kama ushahidi ili Diamond aache ushamba wa kumfuatilia na hana mpango naye kama anavyofikiria. Kwa sasa anachokiangalia ni mbele, maisha yake pamoja na kile ambacho anakiamini kwamba pengine kuna vitu ambavyo vitafanyika kwa juu ya maisha yake pamoja na mahusiano yake mengine, na si Diamond Platnumz kama anavyowaza. E bana, hicho ndo kipo juu ya Rain pamoja na Diamond Platnumz juu ya Tanasha. Unajua Tanasha kwa sasa ndo shemeji ambaye anatambulika kwa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, tunaona wakila bata na vitu kama hizo. Sasa katika hilo pia baadhi ya vitu ambavyo vimeibuka kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hichi ambacho kimezungumzwa. Uhalisia ni kwamba kutokana na kile ambacho kinaaminika kati ya Tanasha na Diamond Platnumz juu ya Rin ni kwamba baada ya kupostiana vipicha Diamond Platnumz akasema unikome, na ameibua vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa maswali yaliyokuwa mengi ni kwamba ndo mwanzo au ndo mwisho wa mapenzi kati ya Tanasha na Diamond Platnumz, kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwepo zali hili kati ya Hamisa Mobetto na Zali ilianza kama hivi Lin, kati ya Lin pamoja na Tanasha, ikafika wakati kweli mahusiano ya kimapenzi ya Zali na Diamond Platnumz wakawa wameachana. Sasa maswali yakawa mengi, kwa nini iwe hivyo? Kwa nini imefikia hivyo? Kwa hiyo iliibua sana tofauti iliibuka sana vitu mbalimbali. Sawa, maswali yalikuwa mengi na yakaibuka kwa staili hiyo, lakini ndo hivyo. Mimi sitaki kuwa judgment sana. Mimi nikushukuru sana, asante kwa kuendelea kutazama Mteweve TV. Ili uendelee kuwa kwanza kuzipata taarifa hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Asante. Mimi naitwa Salum Yasin, chao.